Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina lake Kristo Yesu Bwana wetu, na ninakukaribisha katika kipindi kizuri ukipendacho cha mafundisho ya neno la Mungu. Leo hii nimekuandalia somo lenye kichwa cha ujumbe kinachoitwa masharti ya kuwa mshirika wa kanisa la kwanza. Masharti ya kuwa mshirika wa kanisa la kwanza. Basi kabla tujaendelea, takwenda kujikabidhi mbele za Mungu ili tuweze kuwa salama kwa mbele zake. Na tuombe. Baba yetu Mungu mkuu, asante kwa ajili ya kutuweka mahali hapa. Asante kwa ajili ya kutuletea mafundisho haya. Tuhudumie wewe mwenyewe kwa uweza wako, tukapate kuyaelewa na kuyaweka moyoni na kuyafanyia kazi. Kwa mapenzi yako Bwana, tumeomba na kuamini. Amen. Basi baada ya kuomba, ndugu mpenzi mtazamaji, tutakwenda kujifunza kuhusu masharti ya kuwa mshirika wa kanisa la kwanza. Na tukumbuke kwamba kanisa la kwanza ni lile ambalo lilipatikana pale Yerusalemu ile siku ya Pentekoste. Hilo ndio kanisa ambalo lilipatikana. Kumbuka kwamba Bwana aliwaambia wanafunzi kwamba wasiondoke pale Yerusalemu hata itakapowajilia nguvu ambayo hiyo nguvu ikiisha kuwajilia basi wataweza kwenda kuhubiri kuanzia Yerusalemu, Yudea, pamoja na Samaria na hata miisho ya nchi. Kwa hiyo hiyo nguvu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndilo nalolizungumzia kanisa. Ile kanisa lililopatikana siku 50 baada ya ufufuo wake Bwana wetu Yesu Kristo. Basi yako masharti manne tutaenda kuyapitia katika siku hii ya leo, na katika haya masharti hebu na wewe utakuwa unajikagua kwamba kweli haya masharti nimeyafuata, na katika sehemu yangu ninakoabudu haya masharti ni ya msingi. Basi twende pamoja na wala usiondoke. Mambo manne makubwa ili kuwa mshirika wa kanisa lile la kwanza. Ilikuwa ni jambo la kwanza ni kuisikia Injili na kuamini kwa Kristo. Kumbuka kwamba Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kuisikia Injili, kusikia huo uweza wa Mungu unaoleta wokovu na kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo hilo ilikuwa ni sharti la kwanza. Kwa hiyo huwezi kwenda kanisani kama bado hujasikia Injili na pia hujaiamini hiyo Injili, hujamwamini Yesu Kristo. Basi tuangalie katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 8. Sura ya 18 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, na Krispo mkuu wa sinagogi akamwamini Bwana pamoja na nyumba yake yote. Wakorintho wengi waliposikia waliamini wakabatizwa. Kwa hiyo Wakorintho hawa hawakuamini wala hawakuwa sehemu ya kanisa mpaka waliposikia Injili na kuiamini. Sharti lingine la pili ambalo iliwapasa watu kuwa sehemu ya lile kanisa la kwanza ni kutubu dhambi zako zote. Lazima kutubu kwanza dhambi ili kuweza kuwa sehemu ya lile kanisa. Hebu tuangalie katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Sura ya 2 mstari wa 38 tuweze kuona neno la Mungu linatuambia. Mstari wa 38 neno la Mungu linatuambia, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima kutubu dhambi zetu zote. Wakati mwingine makanisani siku hizi tumekuwa tusemi kama mtu alikuwa mchawi, asemi kama aliwahi kuroga, asemi kama aliwahi kuiba, asemi kama aliwahi kufanya uzinzi, asemi kama alikuwa akitembea na mchepuko. Lakini watu wamekuwa wakiingia kanisani kimya kimya. Kwa hiyo ni lazima kutubu ili uweze kuwa sehemu ya mshirika wa kanisa lile la kwanza. Kwa hiyo hata kama ulikuwa ni mlevi, lazima useme jamani, mimi nilikuwa mlevi sana, lakini leo hii nimeamua kuja kwa Bwana na ninaacha hayo yote. Na dhambi usipoitamka haiwezi kukuacha. Jambo lingine la tatu ambalo mshirika wa kwanza ilipaswa alifanye ni kusema wazi kwa sauti kwamba unasadiki kwa Yesu kuwa ni Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Hebu tuangalie katika Injili, katika waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 10 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema sura ya 10 mstari wa 9, Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Ukimwamini na ukiamini ya kwamba Bwana alimfufua kutoka wafu, Bwana Mungu alimfufua kutoka wafu, utakuwa umeokoka. Kwa hiyo ni lazima ukiri kwa kinywa chako na moyoni mwako uamini. Hayo mambo ilikuwa ni lazima kuyafanya. Lakini jambo la nne na la mwisho ni kubatizwa kwa jina lake Yesu Kristo, ama kubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hebu tutaangalia katika Rumi 6 mstari wa 4, mstari wa 3 na wa 4. Rumi 6 mstari wa 3 na wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa hiyo tunazikwa pamoja naye na tunafufuka pamoja na Kristo katika uzima na utu mpya katika umilele wote. Kwa hiyo haya mambo yote manne ambayo tumeyazungumza hapa, ikiwa ni pamoja na kusikia Injili na kuamini, ikiwa ni pamoja na kutubu dhambi zote, ikiwa ni pamoja na kusema wazi kwa sauti kwamba unasadiki kwa Yesu kuwa ni Mwokozi, mwana wa Mungu, lakini pia kubatizwa kwa jina lake Yesu Kristo ama kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo jambo ambalo lilipaswa kufanyika katika lile kanisa la kwanza. Basi kwa kuyatambua hayo nimekuletea, hebu jikague wewe mwenyewe pale kwenye kanisa lako. Hayo umeyafuata? Je, ungekuwa sehemu ya lile kanisa la kwanza, je, ungekuwa umeyatimiza haya ili kuwa mshirika halali wa lile kanisa? Mungu akubariki sana. Basi kama utaweza, niandikie katika inbox na mimi nitakwenda kusoma na kufurahi. Mungu akubariki sana. Amen.